So maybe just to be clear, maanake kuna watu wengine pengine watakuwa hawajaelewa, they want to know, okay, what is step number 1, umefanya nini, step number 2 umefanya nini, step number 3 mpaka ukaanza kupata mteja. So can you just summarize hizo steps?
Okay, step ya kwanza nilianza kujibrand kwamba mimi ni nani.
What, to clarify, what do you mean umeanza kujibrand? Walikuwa hawaelewi wapate kuelewa.
Okay, kujibrand maanake kujitambua wewe ni nani na unataka kutatua tatizo gani. Kwa hiyo if akiulizwa who is Aisha, he can explain, au Dr.
Exactly.
Saidi he can explain, au who is you, mtu akiulizwa na yoyote anaweza aka explain kwamba mtu fulani huyu ni dada fulani anafanya kitu fulani. Hiyo ndo branding.
Okay.
Yaani hicho ni kitu muhimu sana.
Sasa ukisema ni umejibrand, umetengeneza Facebook page, umetengeneza Instagram account, umefanya nini? And watu wanajuaje wewe ni nani? Wanajua vipi? What exactly did you do?
Okay, kitu cha kwanza mimi Facebook page of course nilikuwa nayo, lakini mwanzo nilikuwa ndo sijui yani na generate vipi. Kwa hiyo nimeitengeneza in such a way kwamba mtu akifika tu mle anaona kwamba nafanya kitu gani. Kwa hiyo nikatengeneza Facebook page nilikuwa nayo specific, lakini sikuwa naitumia sana kihivyo. Kwa hiyo badala ya hapo nilichokifanya nikatengeneza tangazo kwanza, ili yani lile tangazo nikasema kabisa mimi naitwa fulani nawasaidia watu kufanya hivi na hivi na hivi, alafu then nikatumia kuna formula maalum ya kutengeneza hilo tangazo ili nifanye nini, niweze ku drive traffic.
Okay.
Yani lengo hapo ilikuwa ni kutengeneza jukwaa, kwa sababu kitu cha kwanza ilikuwa ni kujibrand, kitu cha pili ni kutengeneza jukwaa. Ukisema jukwaa, maanake unaangalia wewe unataka uonane au uwasiliane na wale wateja wako kwa kutumia njia gani. Kuna njia tofauti, mojawapo ikawa hiyo ya kutengeneza ya Facebook page, lakini nyingine kukawa either unakuwa na WhatsApp groups au unakuwa na website na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilichokifanya Facebook ilikuwa haifanyi kazi sana, nikaona kwamba WhatsApp ndio inafanya kazi sana, kwa sababu watu wengi siku hizi tuko WhatsApp sana. Mtu anaweza akawa haingii kabisa Facebook, lakini WhatsApp anaingia.
Exactly.
Nilichofanya kuhakikisha nimejibrand, alafu nikatengeneza tangazo ambalo nililiboost lilete traffic kwenye jukwaa langu la WhatsApp. Baada ya kutengeneza, kwa hiyo lile tangazo mtu akikliki linampa link kwamba linamuuliza, je, ungependa kujiunga kwenye grupu?
Okay.
Kwa sababu tulikuwa kuna formula ambayo tulitumia inaitwaje hii, ile ambayo ni tuna automate, yani maswali mtu anakuwa anajibiwa automatic. Kile kitool kipili pia sio dola ngapi kile nishakisahau jina.
Ndiyo. Many chats.
Exactly. Kile nilikitumia sana, yani nimekitumia mno kwa sababu kwanza nilikuwa sina muda wa kuweza kuongea na watu one to one. Kwa hiyo ile nilikuwa automate, nilikalipia kale sijui kanalipia sijui dola 5 sijui ngapi 9 sijui kwa mwezi. Kwa hiyo kanalipia na automate zile message kule. Kwa hiyo mtu akija akiwa anasema sawa nataka kujiunga, namtumia linki, kama hataki kujiunga basi namshukuru kwa kuna nini, anaondoka. Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa wanaingia kwenye group ni wale watu tayari nishawauliza maswali na they are ready to join to the group.
Okay, just to pause. Kwa hivyo umetengeneza group la WhatsApp kwa lengo la kuanza kuwapa mafunzo bure ya namna ya kutatua matatizo yao. Then ukatengeneza tangazo ukairusha Facebook. Wakiklik tangazo wanapata message automatic ya Facebook Messenger ambayo inamuuliza maswali kisha anajibu. Je, unataka kuingia kwenye group? Wakijibu ndio, link inakuja automatic, wanaingia ndani ya group. So that means watu uliopata ni watu wa quality kidogo kwa sababu wamepata kuhojiwa kabla ya kuingia.
Ndio. Kwa hiyo watu wale wakiingia kwenye group, wanaingia kwenye group wakawa wanajiunga kweli wengi, na nikawa kila siku sasa nikajiwekea commitment kwamba lazima kila siku ikifika saa 3 usiku niwepo online niwafundishe every day saa 3 usiku lazima niwepo online.
Okay.
Kwa hiyo nafanya mambo yangu lakini saa 3 kamili they know I'll be online kwa ajili ya kuwafundisha. Kwa that's hicho ndo ambacho ni lakini kifanye. Kwa hiyo moja ambacho tulikuwa tumefundishwa principle kwamba kwanza kuwa consistent, lakini pili uwatengeneze wale wateja wako, wanani wako, watu wako, lile jukwaa lako, wao wanajua muda gani uta show up. So leo umeonekana saa 2, kesho umeonekana saa 4, kesho umeonekana saa 6, ueleweki, na siku nyingine hujatokea kabisa. Kwa hiyo nikaa nimejiwekea muda saa 3 kwa sababu nakuwa nishamaliza shughuli zangu, nakaa chini, tunaanza kufundishana. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa saa 3 nauliza kabisa who is online, unakuta wengi wako online na wanakuwa very attentive. Kwa hiyo inisaidia sana. Nikawa nafundisha kuhusiana na hiyo home remedy ambayo mtu anaweza akatumia akiwa nyumbani, alafu chini mwisho ndo natupia product. Kwa hiyo nikitupa tu product lazima nitapata wateja wa kutosha ambao wanahitaji ile product.
Okay, so how long umefanya hivyo and how were your results? Ukianza mwanzo hadi sasa hivi.
Kama miezi 4 hivi au 5. Mwezi wa kwanza sikuwa na watu wengi sana, sijui niliuza kidogo tu, wala sikuwa na watu wengi sana, lakini sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa yani ile kitu tu kwamba watu wananisikiliza na wana appreciate ninachokifanya na wengine wanatoa ushahidi, ilikuwa inanipa moyo wa kuendelea kufanya. Kwa hiyo nikasema hapa, kwa hiyo nilikuwa naendelea. Mwezi wa pili ndio sasa watu wakawa wanazidi kuwa wengi, na on top of that wengine wakawa wanasema wenyewe kwamba I want to join the business na nini. Kwa hiyo nilikuwa napata watu ambao wananunua product, lakini at the same time napata watu ambao walikuwa tayari kujiunga kwenye business.
So total how much ukikisia like did you make in that period?
Yes, kuna mwezi tulipeleka mauzo yalifanyika kama mauzo ya milioni 6, na kuna mwezi ambayo yalifanyika mauzo kama milioni, mwanzo kabisa mwezi wa kwanza ilikuwa 300,000, mwezi uliofuata kama milioni 2, mwezi unaofuata ikaja 6, baadaye ikaja kama milioni 10, na ilikuwa mwezi ambao yani niliperform vizuri sana sana sana, nilifurahia.
Na kumbuka ulishare ndani ya group yetu kuwa umepata mauzo mpaka nje ya nchi. So how was that?
Yes, kwa sababu yani hayo mauzo ninakwambia wote ni ya nje ya nchi, sababu local walikuwa wananunua, lakini huwa sihesabu kwa sababu naangalia haya makubwa zaidi.
Ah, okay.
Local wananunua wa 200,000, 300,000 wananunua, wa 100,000 wananunua, lakini mauzo hayo mengi yote yametoka nje ya nchi. Yani yalikuwa yanatoka nje ya nchi, watu wengi walikuwa wana order product zao hapa Tanzania, then tunawafanyia transfer, wanapelekewa kule kwao, ambapo one of them ilikuwa ni most ni watu ambao walikuwa wanafanya wako farmers, wana outlet zao, kwa hiyo wamenunua product nyingi ambazo waliziweka kwenye pharmacy zao, na mtu akajiunga na akaunganisha wenzake na wakanunua bidhaa za kutosha kabisa.
That's very interesting.